Wakati alitoka Kenya akienda kutafuta kazi South Africa, alikuwa na miaka 40 na alitoka 2017 mwezi wa 7 akienda kutafuta kazi, na tukawa na mawasiliano akienda mpaka akafika South Africa. Akiwa South Africa tuliongea naye kwa muda mfupi. Akawa alipata kazi, akaajiriwa na mtu binafsi. Na akaendelea kufanya kazi kwa muda wa miezi 6 hapo. Tulikuwa tunawasiliana naye vizuri. Alikuwa South Africa, side ya Johannesburg. So tukawa na mawasiliano vizuri, manake mimi ni mke wake na tulijaliwa na watoto watatu, Brian, Ivy na Anita. Na akiondoka alikuwa anatuma mapato kidogo yenye anapata kwa sababu ya school fees. Na mpaka saa hizi vile alipotea imekuwa muda mrefu, sijapata kumfahamu mahali yuko. Maana sasa wakati ako South Africa tulikuwa tunawasiliana vizuri. Wakati mawasiliano ilipotea ndio maisha ikaja ikawa ngumu. Manake niko na watoto wanahitaji school fees. Mimi binafsi mawasiliano haiko. Maswali ya watoto ni mengi. Kulipa kodi, chakula na school fees. Because ile shamba alikuwa nayo, aliuza shamba yake eka moja na akaenda South Africa kutafuta kazi. Akatuacha kwa nyumba ya kukodisha. Mpaka wa leo sijamuona. Maisha yangu imekuwa ngumu, imekuwa maisha ni machungu kwa sababu mawazo ya watoto. Watoto wananiuliza, "Mam, baba alienda wapi?"
Ni Anita, nilikuwa naomba dad kama unaweza rudi nyumbani juu tumekumiss. Na pia nilikuwa nataka nitamani ku experience your father's love. Juu unajua wanafunzi wengi shule yetu wao wanakuanga wanasema kuhusu their dad, lakini mimi niko tu. Alafu tulikuwa tunataka kusema pia mama amekumiss na tulikuwa tunataka urudi tu nyumbani.
Naomba government of Kenya ama mtu yeyote tu mwenye anatuona kama wanaweza sikiza kilio chetu na atuhurumie, kwa sababu sisi tunaomba kama wanaweza fuatilia mahali yuko tuweze kujua kama ni kufariki alifariki, kama aliaga dunia tujue aliaga dunia, eh? Na kama labda alifungwa tujue alifungwa na alifungiwa wapi, na kama aliaga tujue nini ilifanyika, nini ilimuua, alikufia wapi na alizikwa wapi.
Sasa huyo mtoto yangu nipotea miaka 10, sijui ni nini, sijui amekufa, sijui iko. Hata magonjwa imeingia kwa mimi sababu huyu mtoto yangu, sababu nilitinda mimba yangu, ameniachia watoto na mimi sina kazi, iko watoto yake tatu. Sasa mi naomba kama serikali inaweza saidia mimi.